Za wakati huu mpenzi mtazamaji, huu ni wakati wa kujiongeza na M-Pesa, ushinde na SportPesa. Mwenzangu ni Frank Charles Gibebe, mimi ni Happiness Wandela. Karibu sana.
Na mwanzo wetu kabisa ni hapa tunaposhuhudia mshindi wetu wa Shinda na SportPesa akikabidhiwa TVS King Deluxe.
Tuko wilaya Makete mkoani Njombe, ambapo hapa kuna mshindi wetu aliyejishindia TVS King Deluxe, anakwenda kumiliki mtaji. Ehe, Vodacom na SportPesa wameamua kujitoa na kuileta fursa kwa Watanzania wote. Niko na Daudi Jackson, mshindi wetu wa hapa Makete.
Mara ya kwanza kabisa nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, nafikiri mwezi Novemba hivi, kati ya Oktoba au Novemba, niliona tangazo lenu kwa kupitia app ya Starehe Jembe, shindano lile la washindi 100, cheza na SportPesa alafu mnatoa bajaji 100.
Okay, la mwanzoni.
Lakini hili la mara ya pili kwamba jiongeze na M-Pesa ili ushinde na SportPesa ilikuwa sifahamu kwa kweli. Yaani ilikuwa kama surprise. Mkaniambia mimi ndio mfungua dimba nimeshinda.
Nakumbuka siku.
Nilishangaa.
Ulifurahi sana yani.
Nilifurahi sana kweli, ilikuwa surprise kwa sababu nilijua kwamba bajaji zile 100 zilishaisha. Kumbe mmeanzisha shindano lingine kwamba jiongeze na M-Pesa ushinde na SportPesa.
Na SportPesa.
Nakumbuka kwa mara ya mwisho ilikuwa ni Januari 28 ndio nimepata kiwango kikubwa kabisa, ilikuwa 300,000 na elfu kama 52,000 hivi.
Ni mpunga kidogo kwa hali hii.
Kwa kutumia kwa kubashiri tu shilingi 1,000. Mimi kwa vijana hususan hapa Makete nawaambia watumie simu zao vizuri. Wanaweza wakabashiri, sio lazima kutumia simu ya touch. Unaweza kutumia simu ya kawaida, mnaita maarufu kwamba simu ya tochi. Kwa kweli mnatoa ajira nyingi sana kwa vijana. Vijana sasa hizi wanaweza kutumia simu zao vizuri, wakabashiri mechi mbalimbali na wakajipatia kipato. Kama hivi mimi nimeshajiongezea sasa hivi kipato. Kwa hiyo inakuwa ni faida kubwa sana. Hii moja kwa moja itaingia barabarani Lakini sijajua kwamba itakuwa wapi, hapa Makete au eneo lolote.
Kabisa.
Nilipofika jana Makambako, nikasikia jamaa yangu ameshinda huyu. Ndipo nikamuuliza na mwenzangu umeshindaje? Akaniambia bwana, akanielekeza namna ya kushinda, basi na mimi nimeingia kwenye draw ya kucheza.
Jiongeze na M-Pesa, shinda na SportPesa. Hongera sana.
Kama unataka kushinda, mambo ni rahisi kabisa. Ni kupitia simu yako hiyo yoyote. Unasogea kwenye ujumbe mfupi, unaandika neno game, unatuma kwenda namba ya ushindi ambayo ni 15888. Baada ya hapo utapokea ujumbe unaokuonyesha utume neno kubali. Yes. Tuma neno kubali. Naam, namba zako sambamba na namba za siri. Umejisajili na timu ya ushindi. Jipongeze kidogo baada ya kujiunga na SportPesa.
Ukishamaliza kujisajili na timu ya ushindi, kinachofuata ni kuweka pesa kwenye wallet yako ya SportPesa kupitia M-Pesa, namba ya biashara 150888. Lakini pia kumbukumbu namba ya kampuni yetu ya SportPesa 888. Sawa kabisa na kuandika neno SportPesa.
Naam, baada ya hapo sasa utakuwa tayari pia umepata orodha ya mechi. Unapaswa kucheza sasa na SportPesa ili uweze kujishindia TVS King Deluxe. Ni kwa njia nne. Njia ya kwanza unaweza kucheza kupitia SMS, lakini pia njia ya pili ni kucheza moja kwa moja kupitia app ya SportPesa ambayo unaipakua kutoka kwenye tovuti ya sportpesa.co.tz. Njia nyingine ya tatu ni kucheza moja kwa moja kupitia tovuti www.sportpesa.co.tz. Njia nyingine rahisi kabisa ya wewe kucheza ili uweze kuibuka mshindi ni kwa kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya rel.
Kwa niaba ya wananchi wanaoishi katika eneo la halmashauri ya wilaya Kusini Unguja na hususan Kizimkazi Mkunguni, labda tutoe shukrani za dhati kwa kampuni hii ya SportPesa kwa kuona uwezekano mkubwa sana wa kuweza kuja hapa Kizimkazi Mkunguni kuweza kutusaidia katika ujenzi wa hii nyumba yetu ya madaktari. Kwa kweli kama mlivyojionea nyinyi wenyewe, mazingira hayakuwa rafiki hapo awali ya nyumba hii tuliokuwa tunaishi. Kwa hiyo leo hii kutokea ufadhili kutoka SportPesa tumepata faraja kubwa sana, faraja ambayo sasa hivi itatufanya tuweze kulala kwa usingizi uliokuwa mkubwa sana na ulio mzuri. Kwa kweli ilikuwa tukikosa usingizi kuona madaktari wetu wanalala katika eneo kama hili, kwa sababu tumezoea tukisikia SportPesa leo wamedhamini sijui Simba, Yanga, sijui Stand United, tukasikia Everton kule, labda tulisema kwamba wanajikita katika michezo tu. Wao katika bahati nasibu na kwa michezo, lakini kumbe wanachokipata kule basi wanatupa nguvu zao katika miradi ya jamii.
Tunaona kidogo tulichonacho tuweze kukitoa Kwa minajili ya kuweza kusaidia wenzetu katika shughuli zozote zile ambazo zinagusa jamii. Kwa niaba ya kampuni tunayo furaha kupata nafasi ya kuweza kufanya hii kazi, lakini pia tuwapongeze kwamba hatimaye SportPesa imefika na imewasikia na itatimiza yale ambayo tumeahidi. Mradi huu unakisiwa kiasi ya milioni 80 hivi zitatumika kwa ajili ya kuweza kukarabati na kuweza kufikia mpaka hatua ya mwisho.
Mambo yote hivi sasa kwenye biashara tunasema pesa ni M-Pesa.
Mimi naitwa Anna Godfrey, niko Sinza Kijiweni, duka la Za Ukweli Fashion. Tunauza nguo za watoto, za wanaume, viatu, mikanda, wallet. Tunawakaribisha sana, karibuni. Huduma zetu tunalipia kwa aina mbili, keshi na M-Pesa. Kwa hiyo kama una hela kwenye simu unaweza kulipia kwa M-Pesa. Ni usalama zaidi na pia kwangu inanipa urahisi, siendi kuhangaika kutafuta chenji. Kwa upande wangu mimi pia ni faida kwa sababu naweza ikalipiwa kwa cash ikawa sio usalama kwangu kwa sababu mteja anaweza akafanya shopping ya hela nyingi sana. Kwa hiyo nikilipwa kwa M-Pesa ina faida kwangu kwa sababu naweza nikatransfer benki moja kwa moja, siwezi kupata tatizo lolote.
Swadakta kabisa Gibebe, hata mtaani huko wateja wanunuzi wanasema pesa ni M-Pesa.
Jina langu naitwa Shabani Isa, natokea Kinondoni. Nakuja leo hapa kufanya shopping, nikalipa kwa M-Pesa. Napenda kulipa kwa M-Pesa mara nyingi ninapofanya shopping kwa sababu hii M-Pesa hainaga makato, kitu kama hicho. Alafu najizuia kutembea na hela nyingi mfukoni. Unajua saa nyingine ukitembea na hela mfukoni unaweza kukutana na vibaka. Hata hivyo nawashauri wenzangu, wateja wenzangu wanaotembelea maduka kama haya, wao wanatumia hii huduma ya lipa kwa M-Pesa.
Muda wa kuchezesha draw yetu kwa siku ya leo. Taratibu naelekea kwenye kitufe cha ushindi. Aha. Pesha zinapanda, zinashuka. Yes. Mshindi amekwisha patikana. Yes, iko hewani. Hello?
Naam.
Unaongea na Happiness Wandela, napiga simu kutoka SportPesa. Naongea nani tafadhali na uko wapi?
Naongea na Enoch Sagwa, nipo Kiabakari Musoma.
Musoma sehemu gani?
Musoma Kiabakari.
Aha, unajishughulisha na nini?
Shughuli ndogo ndogo tu za kawaida.
Aha, umeshawahi kubashiri na SportPesa?
Mara nyingi sana, karibia kila siku.
Kwenye promotion yetu ya kujiongeza na M-Pesa ushinde na SportPesa, umeibuka mshindi, umejishindia bajaji aina ya TVS King Deluxe.
Wow, kweli?
Kweli kabisa Enoch.
Mama, nitakufa mie.
Usife uje kuchukua bajaji yako.
Aisee, nitaipateje?
Tutakutaarifu hivi punde kwa jinsi gani unaweza kujipatia bajaji yako Enoch, usihofu. Hongera sana mshindi wetu uliyejiongeza na M-Pesa ukajishindia bajaji kupitia SportPesa. Tunakupongeza sana.
Hapa ndo nakutana na jackpot kubwa kuliko jackpot nyingine yoyote. Hivi sasa imesimamia kwenye viwango vikubwa kweli kweli. Shuhudia mwenyewe, sogea, bashiri timu zako 13, yawezekana ukaibuka na kitita hicho cha maana kabisa kutoka SportPesa.
Unaweza ukamwalika rafiki yako na kujitengenezea mchongo wa maana kabisa. Kwa kila rafiki mmoja tu unayemtambulisha unapata shilingi 2000. Ni rahisi sana. Unayemwalika inabidi aandike neno rafiki na kutuma kwenda namba ya ushindi 15888.
Naam, imekuwa Jumatatu yenye nguvu kubwa kweli kweli kwa mshindi wetu ambaye amejiongeza na M-Pesa Lakini Alhamisi tutakuwa hapa tena.
akashinda na SportPesa.
Kumbuka kuna mshindi mwingine atapatikana, atajishindia TVS King Deluxe na ataanza kumiliki Yes.
mtaji. Mwenzangu ni Frank Charles Gibebe, mimi ni Happiness Wandela. Tukutane siku ya Alhamis muda na wakati kama wa leo.